Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Leo nazungumzia kuhusu, kwa Kiingereza naita heat wave au joto kali ambalo kwa sasa hivi Mombasa tunalo, yaani joto la ajabu ambalo si la kawaida. Inakuwa ni kama joto limeletwa na upepo, joto kali mno ambalo linafanya maisha yamekuwa magumu. Watu wanalizungumzia, watu hawana amani, joto ambalo linatatiza. Na nitaunganisha kichwa hiki cha joto hili heat wave na Marko 9 mstari wa 42 hadi 49. Kwa kweli joto hakukaliki. Nakumbuka wiki jana natembea mjini Mombasa, joto likaa kali mpaka unatembea barabarani unasikia kama utaanguka. Ikabidi niingie dukani moja ninunue maji ninywe ili angalau mwili upate ubaridi kidogo. Hili joto Europa linapokuja, hii heat wave linaua watu, watu wanakufa. Kule Amerika watu wanakufa kwa ajili ya heat wave. Mwaka jana mwezi wa 11 nimekuwa taifa la Zimbabwe, nikaenda sehemu moja inaitwa Hwange. Hwange wako na hii coal, kwa Kiswahili sijui inaitwa nini? Kama makaa meusi haya yanayotumika kwenye mafactory. Coal, na coal ina joto sana. Wakati ile coal inabebwa na malori kusafirishwa, inabidi wamwagie maji baridi juu ya lori, juu ya yale makaa yanamwagiwa maji, na baada ya masaa fulani ya kuenda inabidi tena wamwagie maji tena, kwa maana walipomwagia maji joto la jua litawasha yale makaa, yatachoma gari. Yaani kuna joto kiasi kile. Sasa wakati ule nilikuwa pale mwaka jana, joto lilikuwa kwenye degree 44, 44 degrees na 45 degrees, joto la jua, na chini kuna coal chini na inatoa joto lake. Sasa joto lilikuwa jingi mno, hapakaliki pale mahali. Nakumbuka kijana wangu Emanueli alikuwa anacheka anapoambiwa maji ya mfereji, unapofungulia mfereji yale maji ukichota kwa kikombe unaweza ukapika chai. Na kweli kabisa yale maji ni moto kabisa. Unafungua maji unaweza kupikia chai yale maji. Ilikuwa ni joto. Mara ya kwanza kwa maisha yangu kuona mtu anachukua simu anaweka kwenye fridge, kwa maana imekuwa joto sana. Ni Hwange. Sijaona watu wanaweka simu kwenye fridge ili itulie kidogo. Kuna simu zilikuwa zinakufa kwa ajili ya joto, zinakufa, zinanyamaza, zinazima kwa ajili ile joto. Na hapo ni ndani ya nyumba, hata sio nje. Hasa nilikuwa na wazo walioko nje ilikuwaje? Yaani simu yangu ilikuwa kwa nyumba ilikuwa inakuwa joto kiasi kwamba mpaka naogopa ni kama itamelt, ni kama itayeyuka kwa ajili ya joto lilo liko mle ndani. Watu wanaweka simu kwenye friji ili itulie kidogo. Yaani jambo la ajabu mno kwa nyumba. Hasa kama lile joto halikaliki namna ile. Paka hapa Mombasa hakukaliki sasa hivi. Ni kana kwamba tunaomba huruma ya Mungu kwa ajili ya joto jinsi ilivyo. Najiuliza ndani mwangu, je, joto la kuzimu la motoni wa milele litakuwaje? Kama hili joto ni hivi, hakukaliki tunalia. Hasa lile joto la kuzimu, tena si joto la siku mbili. Hii inapita tu, hii heat wave ya kwetu Mombasa inapita, pengine wiki moja mbili haitakuwepo tena. Sasa na imagine kule kuzimu ni milele na milele, hamna mwisho, na ni moto mkali zaidi, mara nyingi zaidi. Sasa kana kwamba tunaogopa hii heat wave kiasi hiki, tunafaa kuogopa kwenda motoni wa milele kiasi kipi? Marko 9 mstari 42 49, Yesu anatuambia, anatukumbusha haya maneno. Anasema kama mmoja wetu atafanya mmoja wa wadogo hawa waangamie, wajikwae, wapoteze njia, anasema tufungiwe jiwe kwenye shingo na tutoswe baharini. Yaani anasema kwamba hilo jambo la kupoteza wengine ni heri ufungiwe jiwe kwenye shingo. Sasa najiuliza mara ngapi mimi na wewe tumepotosha wengine? Mara ngapi mimi na wewe tumefanya wengine waingie kwenye corruption, kutoa rushwa ama kupeana rushwa ama kupokea rushwa. Mara ngapi mimi na wewe tumefanya wengine waingie kwa mambo ya ngono?
ambaye ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mara ngapi mimi na wewe tumefanya watu waende kwa waganga wa kienyeji? Mara ngapi mimi na wewe tumefanya wengine wadanganye? Tunaingiza wengine kwa shida. Mara ngapi sisi wanadamu tumeingiza watoto wadogo kwa mambo ya ngono, kuingiza kwa madhambi. Mungu anasema ni heri tufungiwe jiwe kwenye shingo na tutoswe baharini. Anasema Yesu, kama mkono wako utafanya uangamie, upoteze njia, ni heri ukate ule mkono kabisa ukuondokee, uingie mbinguni na mkono mmoja kuliko uingie kuzimu na mikono miwili. Anasema ni heri upoteze mkono kuliko ile heatwave ya milele ya kule kuzimu. Hii heatwave tulio nayo ni kitu kidogo mno. Unakaa na mikono yako miwili na macho yako kwa sawa, kule itakuwa vigumu kusurvive. Anasema kama mguu wako utafanya uanguke, ni heri ukate uingie mbinguni na mguu mmoja kuliko uingie kuzimu na miguu miwili, kwenye kuna moto ambao hauzimiki. Ule moto uzimi tena milele na hauna mwisho. Anasema kama jicho lako litafanya uanguke, ni heri ung'oe hilo jicho uingie mbinguni kwa chongo kuliko kwenda kwa huu moto usiozimika, moto usio na mwisho, ukiwa na macho mawili. Ni heri uende kule mbinguni ukiwa chongo kabisa kuliko uende kwenye heatwave hii ambaye ni ya milele, moto ambao hauna wa kuzima. Yaani jambo la kufikiria, sio jambo la kuchukua rahisi. Unajua mara nyingi tumeishi ni kana kwamba hapa duniani tuko milele yote, lakini Mungu anatukumbusha kwamba kuna hatari kule mbele, na hii hatari ni kubwa kuliko ile joto ambalo tunalisikia sasa hivi. Kumbuka hadithi ya Lazaro na tajiri mpumbavu kwenye Luka 16 mstari wa 19 hadi 26. Unakumbuka Lazaro, tunaambiwa kwamba utajiri alikuwa anavalia nguo za bei ghali za zambarau, alikuwa na sherehe baada ya sherehe, party after party, alikuwa anajienjoy, lakini kule kwenye mlango wake kulikuwa na maskini Lazaro aliyetamani kula vinavyoanguka lakini hata hapati, aliyekuwa anaangalia chakula na mbwa, vidonda vingi, mbwa anakuja kumlambalamba. Lakini siku moja Lazaro akafa akaenda kifuani mwa Abrahamu. Tajiri akafa akaenda kuzimu, na akiwa kule kuzimu anamuona baba Abrahamu, anamuita Baba Abrahamu, naomba unionee huruma, hapa kuna moto wa ajabu mno, nateseka. Mwambie Lazaro angalau achukue tone la maji animwagie, nitulie kidogo. Ule moto ni zaidi ya heat wave ambayo tuko nayo Mombasa sasa hivi. Na Abrahamu anamwambia, ulikuwa na siku zako ulijienjoy, hasa hapo unateseka, nasi tuko upande huu. Lazaro aliteseka wakati ule, lakini akabaki na Mungu. Hasa anamwambia tena, kati yetu sisi na wewe kuna mtaro mkubwa, hakuna anaweza toka kule kwako akaja kwetu, wala akatoka kwetu akaja kwako. Ya kwako iliishia duniani. Kama nafasi ya kubadilika, mimi na wewe unayenisikiliza, tuheri, kwa maana nafasi ya kubadilika, nafasi ya kubadilisha atakao kwenda kuishi milele. Badala twende kwenye moto huu ambao uzimiki wa milele, tuishi na Mungu milele yote. Huu tajiri analia, anawaza jambo hili ya kwamba hawezi akabadilisha maisha yake tena, yaani yuko pale kuteseka milele. Anakulilia wewe na mimi, anamwambia Lazaro na Abrahamu, anamwambia Abrahamu kwa mstari 27 na kuendelea, basi ni heri umtume Lazaro kwa ndugu zangu walioko duniani. Anakulilia wewe, anakulilia mimi. Tuko kwenye kipindi kizuri cha kutafakari. Hii heatwave tulio na hapa Mombasa kama si kitu compare na hii ambayo jamaa anapitia. Je, nini tunafaa tuache? Nini tunafaa tubadilishe? Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kusali zaidi, cha kufunga zaidi na matendo ya huruma. Tendo la kwanza la kufungwa ni dhambi, maana dhambi ndio inatupeleka kwenye moto wa milele. Hiyo moto ambao hauzimiki, ambao tajiri analia kwamba anateseka kule, anakulilia wewe na mimi. Tufunge dhambi ili tusiende kule mbali, tuweze kupata uzima wa milele. Bila kufunga dhambi, haya mengine yote ni upumbavu, ni upuzi. Eti kusali zaidi, kufunga zaidi na dhambi bado tunatenda. Tunafunga nini? Eti matendo ya huruma, lakini bado madhambi yako tena tena, hata unaowasaidia nia si nzuri, unawasaidia kwa nia mbaya ya kutenda dhambi nao. Mungu atuhurumie, atusamehe, asaidie tubadilike kweli, kwa maana ule moto wa kule sio kama hii hito ambayo tuko nayo hapa Mombasa. Anaambia Baba Abrahamu, tafadhali mwambie Lazaro mtume kule duniani kwa ndugu zangu, ni mimi na yeye naye ambaye unayenisikiliza. Anasema waambie ndugu zangu kule wabadilike, wasije kaja mahali mimi nilipo. Wakati wa Kwaresma na wakati wa kubadilika. Tubadilike, tuwe watu wa kusali kwa roho na kweli, tuwe watu wa kufunga na nia nzuri, tuwe watu wa kuacha dhambi, tuwe watu wa kufanya matendo mema na kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya, ili tusiende mahali tajiri mpumbavu alikokwenda, anayetutetea mimi na wewe. Imagine anakutetea na ananitetea. Je, wewe unajitetea?
Nafsi yako unaitetea ama uko salama uende kule? Uko salama ujienjoy siku chache hapa duniani, kujienjoy naweka in quote, kwa maana sio kujienjoy kwa kweli. Unaponyanyasa wengine sio kujienjoy, unapowatumia wengine kingono vibaya sio kujienjoy, unapoharibu maisha wengine sio kujienjoy. Badilike, sije kaenda kule mahali tajiri kumbavu yupo, mahali moto ule hauzimiki, hauna wa kuzima tena milele yote, ili tuweze kwenda mbinguni badala ya kule. Anasema jamani, waambie ndugu zangu wabadilike, kwa maana hapa ni hatari. Na Abrahamu anawaambia wako na Musa kule, wako na manabii. Kama hatasikiliza Musa na manabii, hata aliyekufa akifufuka hawatamsikiliza. Na alichosema Abrahamu ni ukweli mtupu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe akaja, Mungu mwenyewe akashuka, akaja akachinjwa sadaka, tukamuona, akafa, akafufuka na akatokea na ana sehemu aliyodungwa mikuki, misumari, asema ingiza mkono jionee. Watu wanaiona na watu wakaona akipaa mbinguni kwa macho, lakini bado hatumwamini. Hasa hata mfu akaja, babu yako akaja, bado hataamini, hatabadilika. Kama Kristo mwenyewe Mungu alikuja akatuhubiria, hatujasikia. Mungu aturumie sana, tu watu wa kuhurumiwa. Hii tuwe vitu tulio naye ni kidogo. Kuna moto wa milele ambao hauzimiki. Ni chunge uchunge tusije na kule. Yesu alienda kutuandalia makao ya milele, yasikae bure. Nyumba yako isiwe empty, ya kwangu isiwe empty, bali tu tukaijaze kwa kuacha dhambi, kumrudia Mungu, kufunga dhambi, kulilia nafsi zetu kama vile tajiri alivyotulilia, ili tuweze kuishi na Mungu milele yote. Roho Mtakatifu, njoo nisaidie, njoo tusaidie, njoo tuangazie, njoo tuongoze. Roho Mtakatifu, njoo tuweze kuacha dhambi, njoo tusaidie kujua kusali na kufunga kwa njia ambayo inamfurahisha Mungu, na mwisho wa safari hii tuwe na Mungu mbinguni milele yote. Roho Mtakatifu msaidizi, tusaidie. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya, unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.